Yo, mambo vipi? Natumai uko fresh kabisa. Leo niko barabarani yani, lakini pia ukinicheki nimevaa barakoa kuhamasisha kwamba barakoa inaokoa. Unapokuwa sehemu ambayo ina mikusanyiko ya watu, make sure kwamba unavaa barakoa kwa sababu barakoa inaokoa kuweza kuzuia kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona. Anyway, leo kwenye Mseto Star of the Day tuko na msanii ambaye namkubali sana. Ningependa chukua hii nafasi kuweza kujitambulisha.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel Jim Anagwanso, the music doctor.
Wimbo wako ukianza, huu wimbo wako mpya na kuhitaji, unapoanza huu unaanza ukiongea in tongues, unaongea kwa ndimi. Na unajua mara nyingi mtu akiongea kwa ndimi huwa ameshikwa na Roho Mtakatifu. Hebu tuchambulie kwa nini uliamua kuanza namna hii na kwa nini ulifanya hivyo.
I mean, that is what comes to me even when I listen to the song. Kwamba naturally I will just find myself in the mood to pray and to be able to speak to God. So si kwamba ati tongues ni part of the writing that we wrote for the song, but it comes naturally that I find myself wanting to pray now. Wakati ambapo naanza kuomba, then I'll just find myself speaking in tongues. It's a spiritual thing for those people who are spiritual, they'll be able to understand vile ambavyo huwa inatendeka kwamba unajipata ukiongea kwa ndimi.
Guardian Angel, sasa hivi wanasema kwamba muziki wa gospel unayumba. Wasanii ambao walikuwa wanafanya gospel kuna wengi sana ambao wamekuwa na exodus, yani wanatoka kwenye gospel wanaingia kwenye secular, wengi sana. Sijui ni kwa nini, ama wewe unazungumziaje hili, na wewe kama msanii ambao unafanya injili, muziki wa injili, unafanya nini tofauti?
Kumekuwa na tetesi kwamba mara ni kama kidogo gospel inaisha, mara watu hawaimbi gospel ya ukweli, and no, kumekuwa na mambo mengi because kweli watu wamekuwa wakikosa kufind the gospel that I mean the songs that they interpret as gospel. And so for me, even when the year started, God alinipatia vision ya kufanya a worship album nikishirikisha some other gospel worship artists. But for me it was a bit heavy kwa sababu sio vision rahisi tu kwamba kutoka kwa nyimbo kama zile zangu ambazo watu wamenizoea nazo kuweza kufanya worship album. But juzi wakati ambapo sasa kulitokea mambo ya COVID na nini, watu wakawa wametulia, I think it came to me clearly that now it was time for me to hit the ground running on my worship album. Kwa hiyo nilifanya nyimbo ya kwanza ambayo Ninakuhitaji, na kwa hiyo nyimbo, when the producer called me, because I had talked to him earlier, aliponiita sikuwa na nyimbo ya kwenda kuimba, but I just went to the studio hoping that I'll be able to find something to sing. And even through my time in studio, wakati anacheza kidogo anaguza, nikakumbuka hiyo chorus ambayo nilikuwa nayo kitambo. Nikaweza ku share na yeye akaicheza, and we had the song Nakuhitaji.
Sasa hivi yani umebadilika kidogo, unaimba nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu, unaimba worship songs, nyimbo za kuabudu zaidi. Huu sio mtindo ambao tulikuwa tumekuzoea nao na watu wengi walikuwa hawajakuzoea nao. Je, wewe mwenyewe kwa nini uliamua kuchukua huu mtindo mpya wa kuweza kuimba worship songs tofauti na nyimbo ambazo tulikuwa tumekuzoea nazo?
It's a good place to be for you to do worship music. I mean, just to surrender to him, kwa sababu tumeimba nyimbo nyingi zetu za kujitafutia brand, zetu za kutaka kuonekana kwa mafans. Unajua ile some of the songs ambazo tumekuwa tukifanya kweli ni ile unatafuta ile itaingia for the season, unajua. So unapata kwamba God hana space sana. We kwanza umeanza na hii kweli itaingia kweli, alafu pia wakati kulikuwa na maybe kitu kama award, unaona kwamba itaingia wapi kwa award, unaona, then sasa mwisho unaona kama utaweka Jesus hapo ndani. But for this album God amenifundisha tu kwamba nitumie gift ile amenipatia kwa kumwabudu yeye peke yake, yani kumwimbia nyimbo za kumwabudu na nothing less or more than that.
Alright, hii album yako mpya labda unapanga kufanya nini? What are you planning to do with the album?
What I'm gonna do with the album, nitazitoa nyimbo zote, sitaficha nyimbo alafu kisha maybe nifanye album launch. Nitazitoa nyimbo zote za hiyo album, kisha mwisho, wakati ambapo natoa nyimbo ya mwisho, maybe tutafanya Safari album tour ama Safari album concert. Niite mafans wangu wakuje tujinice, unajua tuimbe, yani tuabudu Mungu, tuombe na kila kitu yani. So it's gonna be a journey for us to even do Safari worship album, kwa sababu nita involve pia wahubiri na some of other guys ambao kweli wanapenda nyimbo za Mungu, for them to just come out and speak about worship and even what they desire to hear as far as gospel music is concerned. Kwa hivyo it's a huge project and na believe kwamba Mungu atatusaidia kuenda mpaka tufike mwisho, au sio? Jima na Gwanza said that bless. Asante.
Right, kama kawaida Mseto East Africa, mzazi Willy M Tuva. Make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Katika YouTube channel subscribe, bonyeza ile alama ya kengele ili Mseto ikuweke mbele. Na zaidi hapo pia tuko kwenye Instagram. Kwenye Instagram unaweza kutufollow at Mseto E Africa. Mseto E Africa. Zaidi hapo pia tuko kwenye Facebook, make sure una like page yetu ambayo ni Mseto East Africa. Tupatane kwenye Mambo Mseto Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10. Mauhondo kibao Muzade ndivyo wanavyoniita, nikiwa nimevaa barakoa ya Mzazi Foundation.